Bana, mzigo ni wa moto. Kutana na huyu kijana anaitwa Munach, yuko spidi 120, anajaribu kuokoa maisha yake kwani anafukuzwa na vijeba wanataka kumteka. Na muda huo huo mama yake amefika shuleni anaposoma kijana Munach, na anashangazwa na madam kumwambia kuwa kijana wako kuna watu wameondoka naye. Mama akaanza kuwashiana moto na madam, kwa nini uruhusu mwanangu achukuliwe na watu wasiojulikana? Namtaka mwanangu, namtaka mwanangu. Mama akachanganyikiwa, akashika simu akampigia mumewe, baba wa mtoto sasa. Anampatia taarifa juu ya upotevu wa kijana wao. Baba muda huo huo akafika shule na kuonana na mmiliki wa shule. Natoa masaa 24 kijana wangu awe amepatikana, vinginevyo shule yako itakuwa katika matatizo makubwa sana. Baba yake na Munach, muite Goodman Ndubuisi, ni doctor by professional, lakini sasa hivi amegeukia siasa na anagombea ubunge katika hilo jimbo anapoishi. Sasa ana maadui wengi ukizingatia wapo katika kipindi cha uchaguzi. Kwa hivyo akahisi tu upotevu wa kijana wake lazima siasa inahusika. Alichokifanya baada ya kutoka shule ni kwenda polisi kutoa taarifa, lakini pia akaenda kwa mpinzani wake ambaye anamshuku Bwana Chifu Okadigo. Na Goodman aliwahi kupata ndoto kuwa Bwana Okadigo amemwambia, wewe bila kutoa kafara ya kijana wako huwezi kufanikiwa kwenye siasa. Kwa hiyo moja kwa moja akamhusisha Chifu Okadigo na upotevu wa kijana wake Munach. Akamwendea kwake Chifu Okadigo, lakini wakaishia kutoleana maneno na mitusi na vitisho tu. Lakini baada ya muda tunaona watekaji wa kijana Munach wanarudi hapo hapo kwa Chifu Okadigo. Kumbe hakukosea Goodman, ni kweli Chifu Okadigo anahusika na utekaji wa kijana Munach. Basi watekaji wamefika, wanatoa taarifa kuwa Munach amekimbilia porini. Kuna sehemu, kuna kama kilinge cha mganga hivi ndiyo yupo hapo, na kila tukijaribu kumchukua tunapigwa skadi. Chifu Okadigo akawatukana sana vijana wake, pumbavu nyinyi, mmeshindwa kazi, kijana mdogo yule anawashinda eh? Hakuamini kabisa stori zao, akajua wametunga tu kwa sababu wamefeli kumteka Munach. Mzee mmoja besti yake na Chifu Okadigo akajitolea kwenda kushuhudia wanachokizungumza hao vijeba. Basi akatoka naye mmoja, kurudi mzee akawa shuhuda. Mzee mwenzangu, pale hapaingiliki. Kijana amewekewa ulinzi wa nguvu za ajabu kabisa, sijawahi kuona. Upande wa pili kwa Dr. Goodman Ndubuisi kuna taarifa anapenyeziwa kuwa ili aweze kufanikiwa katika siasa zake na kushinda ubunge dhidi ya wapinzani wake, anatakiwa atoe kafara ya kijana wake Munach. Tunamzungumzia kijana wangu wa pekee, nawezaje kufanya jambo la kikatili namna hiyo kwa kijana wangu? Siwezi, siwezi na siwezi kufanya hivyo. Kama ni ubunge acha uende. Sasa turudi kwa Dogo Munach. Baada ya majaribio ya kutekwa kufeli kule porini, baadaye akawa ameondolewa pale kwenye kile kilinge, akawa amechukuliwa na mzee ambaye ndiyo mwenye lile eneo. Huyu mzee ni hatari, anaogopwa vibaya sana. Hakuna mganga ama mchawi anamuweza huyu mzee. Anaitwa Odenjinji. Basi ndio anaishi na Munach hivi sasa. Dogo akawa anamuuliza mzee, wale ni kina nani, wanataka nini kwangu? Na mbona wewe unisaidie? Basi dogo akawa ana maswali mengi sana. Mzee akamjibu, wale ni maadui wa baba yako na wanakutaka wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa hatma, nyota yako inawaka, na endapo wakikupata wakakutoa kafara, basi mambo yao yatakuwa mazuri na watafanikiwa katika mambo yao ya kisiasa. Na wanajua wasipokuua wewe itakuwa ngumu kumshinda baba yako kwenye siasa. Sasa upande wa pili kwa Chifu Okadigo akaamua kwenda kwa mtaalamu wake na yeye katika milima ya Ikugu ndani ndani huko, kuona kama kuna lolote linaweza kufanyika kuua nguvu inayomlinda kijana Munach. Mtaalamu kapiga tunguli lake hapo, akagundua kijana yupo katika mikono hatari sana ya Odenjinji. Kwa hiyo tunafanyaje mkulu? Tunaweza fanya jambo kumpata? Mtaalamu akajibu, hilo jambo ni zito. Odenjinji ni mwamba katika miamba, na endapo tutalazimisha tutahitajika kulipa gharama kubwa sana. Chifu Okadigo akajibu, nipo tayari kwa lolote, wewe sema mkulu. Jambo linawezekana. Na kuuliza tena, je, upo tayari? Nipo tayari mzee. Sasa inahitajika kafara ya mabinti bikra wanne, kobe wa kike wanne na mayai 7 ya mbuni. Hapo ndipo tutaweza kuua nguvu ya Odenjinji inayomlinda kijana Munach.
Mzee, mimi kuhusu mabinti bikra, hata ungetaka mabinti bikra wa kijiji chote hiki ningekuletea, ila hivyo vingine naomba msaada wako mkulu. Ebana, wajuba wakaingia mzigoni kuwawinda mabinti bikra wanne na wakafanikiwa. Basi wakabebwa wakafikishwa kwa mtaalamu. Mtaalamu akaanza majambo yake, akawagawanya mabinti watatu wakatolewa kafara kutengua nguvu inayomlinda Dogo Munach, na binti mmoja akatumika kama kafara ya kinga kwa wajuba ambao wataenda kupambana na Odenjinji kumchukua Dogo Munach. Kwa mwamba Odenjinji huendi kichwa kichwa, lazima upigwe matambiko fulani hivi konki. Huku nyumbani kwa Odenjinji akiwa ameketi na kijana, akahisi nguvu ya tofauti inamnyapia nyapia, akashtuka. Mara akaanza kuongea mwenyewe, na kuona unajaribu kuvamia himaya yangu, wewe bado ni kijana mdogo kwangu na nitakumaliza. Dogo muda huo kapigwa na butwa, haelewi mzee anaongea na nani. Kesho yake dogo ameamka analilia kurudi nyumbani kwa baba na mama. Mzee Odenjinji anamwambia huwezi rudi nyumbani kwa sasa, ni hatari zaidi, maana maadui wamejipanga kuchukua uhai wako. Tena ni vyema zaidi tukahama hapa, twende sehemu nyingine kabisa. Dogo haelewi, analilia tu kurudi nyumbani. Muda huo nyumbani kwa Ndubuisi, mama mtu ni kilio tu. Muda wote anamlilia kijana wake, kumbukumbu zake hazimuishi kichwani. Kaishaomba sana, sio mchana, sio usiku, sio asubuhi, lakini hakuna tumaini lolote analolipata mama Munach. Baba mtu naye kaisha tafuta sana, lakini hakuna taarifa yoyote mtoto yupo wapi. Kazunguka sana polisi Goodman, pengine atapata habari mpya uchunguzi umefikia wapi. Lakini polisi pia hawana majibu. Walichofanikiwa ni kuwaweka chini ya ulinzi mkuu wa shule na madamu wake. Turudi kwa Dogo Munach. Mchana wa leo, baada ya asubuhi kuwa amelilia sana kurudishwa nyumbani, akawa amepitiwa na kausingizi fulani hivi. Usingizini kuna ndoto akawa anaota kuwa wale mabwana wale watekaji wamefika mpaka hapo alipo, wanataka kumteka. Sasa ameshtuka ndotoni, anatweta kwelikweli. Mzee anamuuliza, kijana vipi, tatizo nini? Wamekuja hapa, wamekuua wewe, wamenichukua mimi, tuondoke hapa, tuame hapa. Dogo ndoto imemvuruga, mzee anashangaa tu. Wewe si ndio ulisema huondoki hapa kama sikupeleki kwenu? Nisamehe kwa kutokukusikiliza, naomba tuondoke. Sawa, tunaondoka kijana, tunaondoka. Na kweli ile wametoka tu, wazee wa kazi wakafika. Kukagua kagua hawaoni mtu. Muda huo huo Odenjinji na Dogo Muna wako zao mapolini tayari. Wajuba wakaendelea kuwasaka poli kwa poli. Walivyokaribia walipo, wakaanza kusikia sauti ya Odenjinji inaongea mithili ya mtu anaongea kwenye kispika. Rudini mlikotoka, rudini mlikotoka, huo ndio utakuwa usalama wenu. Lakini mtu anayeongea hawamuoni. Sasa wamba wanajikubali, si walipigwa kinga? Wakajibu, jitokeze mzee, huna lolote wewe na unatuogopa, ndio maana unatukimbia. Odenjinji akaona hizi dharau hizi, mabwana wadogo wananichukuliaje hawa? Ebana, Odenjinji akajitokeza akawatia skadi ya moto, wote wakazima. Akacheka sana Odenjinji kwa dharau. Kiko wapi? Upande wa pili, baba mtu Goodman Ndubuisi akaamua kufanya uchunguzi wake mwenyewe baada ya kuona polisi wanamyeyusha hivi kama kuna mazingira ya rushwa hivi yametembea. Basi katika uchunguzi wake akabahatika kukutana na mdogo wake na yule madam mwalimu wa Dogo Muna ambaye kashikiliwa na polisi kwa sasa. Sasa mdogo mtu akawa amefunguka kila kitu, jambo lilivyokuwa mpaka dogo anapotea. Kumbe watekaji walianza kumteka madam siku moja kabla ya Dogo Muna kupotea. Wakampeleka katika pagala fulani, wakamfinya na kumtisha kuwa watamuua yeye na familia yake yote endapo hatakubaliana nao au kuripoti jambo hilo popote. Na walichokitaka ni madamu kufanya mpango wao waondoke na dogo, na kwa sababu alitishiwa kuuawa yeye na familia yake, madamu akafanya kama alivyoelekezwa. Baada ya kukusanya kusanya ushahidi, Dr. Goodman Ndubuisi akamwendea mkuu wa kituo na malalamiko kwamba ni siku ya 4 kijana wake hajaonekana, na kila akiwaomba polisi wamchunguze pia Chifu Kadigo kwa sababu alimuhisi toka mwanzo kuwa yupo nyuma ya upotevu wa kijana Muna. Polisi walipotezea. Mkuu wa kituo, nyie si mmeshindwa kunifanyia kazi yangu? Haya, ushahidi huu hapa, mnasemaje kwenye hili?
Wakiwa wanaendelea na maongezi, muda huo huo Odenjinji anaingia. Mimi ndiyo Odenjinji, mwamba katika miamba, siwezekani kwa uchawi wala kwa uganga, ukipenda niite mtunza hatma. Mnachokitafuta nipo nacho mimi. E bana, ikawa ni habari njema kwa Mr. Goodman na mkewe, wakafurahi sana kukutanishwa na kijana wao tena. Odenjinji akawaambia kuwa mmebarikiwa kijana mwenye hatma kubwa sana. Ukimwangalia ni mtoto, lakini katika ulimwengu wa roho ni mkubwa na ana nguvu ya ajabu, na nyota yake inawawakia mpaka nyinyi wazazi wake, na nyota yake na nguvu yake inatafutwa sana na maadui zenu. Hata katika siasa zako unafanikiwa kwa sababu ya kijana wako Munach, na ndicho wanachokitafuta maadui zako, kumuua kijana ili wakupoteze katika siasa. Tunashukuru sana Odenjinji kwa upendo wako na kutuokorea kijana wetu. Sijamuokoa kijana, ana nguvu ya kujiokoa mwenyewe, mimi nilitumika tu. E bana, goma letu ndio linafika mwisho hivyo. Chifu Okadigo na mtandao wake wote wakakamatwa na polisi. Goodman akashangaa hadi rafiki yake wa karibu kabisa Mzee Beneza yupo katika mtandao wa Chifu Okadigo. Kumbe alihusika pia kwenye njama za kutaka kumwangamiza besti yake. Jamani, marafiki tuwe nao makini, msije kusema sijawaambia jambo hili. E bana, mpaka hapa sina la ziada. Ni msimuliaji wako Augusto Tabibu, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare. Na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.